Tuongeze meza nyingine. Sasa nawashukuruni kwa nafasi hii. Juzi nilipotoka pale nikawakuta hapo nje ya bunge nikawaruka, sikuona kwamba jambo lenyewe linanihusu. Alafu wako baadhi yenu walikuja hapa wakanivizia vizia mgongoni, wakaja hapa nao nikawaruka. Lakini naelewa kwa nini walitaka tuzungumze, na sasa tunazungumza. Sasa nataka niseme, na kwanza nilisita kusema na magazeti au kutoa maoni yangu wazi katika hadhara kwa sababu ya uzito wa mambo yenyewe yaliyokuwa yanahusika. Nilisita kwa sababu ya uzito wake na kwa hali ile iliyokuwa kwa wakati huo, na sasa nasema kwa sababu ya uzito wake. Kwa hiyo kilichonifanya nisite ni uzito, sikuona nitasema nini wakati huo, na kinachofanya nikubali kusema nanyi sasa ni uzito wake, kwamba pengine ni vizuri yakatoka maelezo kama ninavyoyaona mimi ya mambo haya mazito kusudi yaweze kueleweka vizuri, kwa sababu nadhani viongozi wetu watapata tabu kuyaeleza vizuri na yalivyo. Kwa hiyo si vibaya ikafanywa jitihada ya kuyaeleza yalivyo, kwa sababu yasipojulikana yalivyo na ni mazito, inawezekana vitendo vya watu au maneno yao baadaye yatategemea hivyo wanavyojua, na kumbe hivyo wanavyojua sivyo ilivyo kweli. Kwa hiyo nilidhani ni vizuri niitumie nafasi hii kueleza, na nitajitahidi kueleza vizuri, na chukueni nafasi yenu mniulize maswali yaeleweke vizuri, kwa matumaini ya kwamba mtayaandika vizuri, na watu wakisema huyu mzee anasema nini, wawe hicho wanachokisema ni kile nilichowaambieni, sio cha kuzua. Kwa sababu haya nitakayoyasema, nitakayoyaeleza, sidhani kwamba yatampendeza kila mtu, lakini ni vizuri yakajulikana. Sasa nasema kwa sababu katika matatizo tuliyokuwa tunayo, mimi nadhani tumefika mahala pazuri ambapo yanaweza sasa yakaelezwa. Nilikuwa naona mimi matatizo mawili tu, tulikuwa tuna matatizo mawili tu mazito, yote ya katiba. Moja la maoni ya kubadili katiba ya nchi yetu ili ilingane na hali ya sasa ya utaratibu wa vyama vingi. Hilo ni la katiba. Mawazo tubadili, mawazo ya kubadili katiba yetu kusudi katiba hiyo ilingane na hali ya sasa. Kwa maana moja ilikuwa ni hitilafu ya maoni tu. Ya pili lilikuwa nalo ni la katiba, ni la uamuzi wa Zanzibar kuingia katika OIC.
Nalo ni la katiba, na hayo mawili yamekuwa yanatusumbua. La kwanza niliwahi kulisemea katika Halmashauri Kuu ya Taifa. La pili nilishindwa kulisemea. Nitalisemea leo kwa nje hivi kwa mara ya kwanza, kwa sababu sasa naweza nikalisemea nje leo hivi kwa mara ya kwanza, kwa sababu hali imebadilika. La kwanza kwa kweli lilikuwa dogo tu, lilifanywa kubwa kwa sababu ambazo mpaka sasa napata tabu kuzielewa. Tumeingia katika mfumo wa vyama vingi. Wanauliza tu utaratibu wa kuchagua rais. Sasa hivi tuna chama kimoja kinapendekeza rais na wananchi wanampigia kura ya kusema ndio au sio. Kesho na kesho kutwa haiwezekani hivyo, viko vyama vingi. Tutakuwa na utaratibu gani wa kumpata rais na makamu wake? Ndani rais aliteua kamati ikafanya mapendekezo ambayo nadhani mazuri tu, kwamba katika hali yetu ya sasa hivi, hapo baadaye sasa madhali tuna vyama vingi, kila chama katika uchaguzi wa rais na makamu wake ni vizuri tuwe na utaratibu ufuatao. Kwanza tuwe na rais moja na makamu mmoja. Rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano na makamu wake mmoja, tusiwe na makamu wawili. Na katika kuwapata hao, kila chama kinachotaka kugombea uchaguzi wa rais na makamu wake kifate utaratibu wanaofanya Marekani. Chama kitamteua mwanachama wao mmoja wanayemwamini kwamba huyo ndiyo anayefaa kuteuliwa, kuchaguliwa na wananchi. Watamteua wao, fulani ndiye tunadhani anafaa kuchaguliwa, wananchi mchague kuwa rais wetu. Kila chama kitamteua mtu wake, mwanachama wake kinayemwamini. Tunaweza tukafata utaratibu wa Marekani, ama chama chenyewe ama huyo kiongozi wao atakayekuwa mteua ateue mtu mwingine ambaye kama yeye akichaguliwa huyo atakuwa makamu wake. Wa Marekani kwa kizungu wanaita running mate, wanakimbia wote pamoja. Kwa hiyo rais atakapochaguliwa na makamu wake wote watakuwa wametoka katika chama kimoja. Lakini tutakuwa tofauti, tuwe tofauti kidogo na utaratibu wa Marekani. Tuseme kwamba sisi katika hali yetu na hali ya muungano wetu, tuseme chama kitakapoamua kwamba kinamteua candidate wao wa kugombea urais kutoka Zanzibar, makamu ateuliwe kutoka bara, ateuliwe na chama chenyewe au wenyewe watakubaliana, au ateuliwe na huyo kiongozi wao watakayekuwa wamteua wanataka au achaguliwe kuwa rais. Kikipendekeza, chama kitakachopendekeza kwamba candidate wao wa urais atoke bara, basi running mate wake atoke Zanzibar. Hii ni nzuri katika hali yetu tulivyo. Ni vizuri kuwa na utaratibu huo wa ndani ya katiba, kwa sababu hivyo ni kuhakikisha kwamba katika hali yetu hii ya nchi mbili, moja ina watu, ilikuwa na watu 300,000, nyingine watu milioni 12 zikaungana, na leo bado upande mmoja na watu 700,000, upande mwingine na watu labda milioni 25. Msipofanya utaratibu wa namna hiyo, mkatumia wingi tu wa watu, kesho na kesho kutwa Viongozi wawili wote hao wanaweza wakatoka upande ambao una watu wengi, na si vizuri. Kwa hiyo tufanye utaratibu wa namna hiyo. Kwa upande wangu naona mapendekezo mazuri tu, mazuri tu, lakini kaambiwa kwamba hayapendwi na Wazanzibari. Nikashangaa, hayapendwi na Wazanzibari? Mmeyazungumza, wametoa sababu za kutoyakataa mapendekezo hayo, kwa sababu sana sana ni mapendekezo ya kusaidia Zanzibari. Hayapendwi na Wazanzibari kwa nini? Mmeyazungumza, wametoa sababu, mzee, hatuwezi kuyazungumza maana nyeti. Yana unyeti gani? Tunazungumza habari ya katiba tu, ni utaratibu wa kuchagua rais na makamu, na mapendekezo haya ni mapendekezo safi tu, hayana siri, hayana ujanja ndani yake, ni mazuri tu. Hamuyazungumzi kwa nini? Basi kimepita kipindi kirefu hayazungumzi, wanaambiwa nyeti mzee, mpaka nikalazimika kuyasemea katika National Executive, yanaitwa nyeti. Nimepeleleza mwisho nikagundua kwamba Zanzibari wanasema ni vizuri tuendelee na utaratibu wa sasa, pamoja na kukubali kwamba tuwe na makamu mmoja, hiyo nadhani walikuwa wanakubali, lakini huyo makamu awe ni rais wa Zanzibar. Yani rais wa Zanzibar akishachaguliwa automatically awe ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Ambiwa hii huku ni kutoelewa kidogo hali ya vyama vingi. Mkisha kuwa mna vyama vingi na mna serikali zaidi ya moja, lazima mkubali angalau intellectually, kama hamkubali politically, maana politically ni uchungu kukubali hilo, lakini angalau intellectually mkubali kwamba madhali mna vyama vingi na mna serikali zaidi ya moja, huenda serikali ya muungano ikaongozwa na chama kimoja na serikali ya Zanzibar ikaongozwa na chama kingine. Inawezekana rais wa Jamhuri ya Muungano akatokana na chama A na rais wa Zanzibar akatokana na chama B, na vinapingana hivi. Na haiwezekani ndani ya katiba, katiba yenyewe inasema hivyo kwamba hata angetoka chama gani automatically atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Hii ni jambo la ujinga. Hutokea mara kwa mara, hutokea mara kwa mara. Nchi yenye vyama vingi vinafanya uchaguzi, inashindikana chama kimoja katika hicho, hakuna chama kimoja katika hivyo ambayo ina watu wa kutosha kuunda serikali. Basi inawezekana vyama hivi vikakutana wakazungumza, jamani, tuunde serikali ya pamoja. Hili ni jambo la uamuzi tu wa vyama, na katika kuamua waunde serikali pamoja, kwa mfano walivyofanya wa Japani sasa hivi, mnakubaliana kwamba vyema, basi tutaunda serikali ya pamoja, waziri mkuu atatokana na chama chenu, makamu wake atatokana na chama kingine. Mnafanya hivyo, hiyo inafanyikana katika serikali hizi mahuluti. Lakini hilo ni jambo la kuelewana na vyama. Vyama vinaelewana kisiasa, si jambo la ndani ya katiba. Sasa nasema hiyo ndilo lililokuwa ugomvi ambao nasema kweli sikuona kwamba jambo namna hiyo ukilieleza sioni kwa nini lisieleweke. Nilipata nafasi, nilipoona kama halieleweki nikapata nafasi katika National Executive nikailieleza hivyo. Wakubwa, kwa sababu hiyo unaita nyeti, hiyo halikuzungumzwa hata katika National Executive, tena halikuzungumzwa, likafanywa fanya janja janja ikafanywa pale katika National Executive, halikuzungumzwa.
Kwa hiyo kusema kweli, National Executive haiwezi kusema ililizungumza jambo lile ikalikubali. Walifanya, wakubwa wetu walifanya ujanja, likazungumzwa kidogo, wakaona labda linakuwa hot kidogo, wakalichomoa kwa mapendekezo ya ujanja ujanja, halikurudi tena. Na thank God halitarudi tena, maana limekwisha hilo. Kwa hiyo baadaye ndiyo ikatengenezwa mswada, serikali ikatengeneza mswada wa kubadili katiba. Bunge ikapitisha kubadili utaratibu wa kumpata rais, ya makamu ikaachwa, maana nyeti, unyeti ambao sikuelewa. Kwa hiyo hilo ndilo lilikuwa moja, tunalizungumza hilo. Nasema sasa tunaweza tukalisemea hivyo kwa sababu alhamdulillah limekwisha. La pili ni hili la Zanzibar kuingia katika OIC. Hili ni jambo la katiba. Jana juzi Jumamosi, hiyo point kuieleza vizuri, nataka kutumia nafasi hii sasa hivi kuieleza. Nilisema ni jambo la katiba ambayo nilieleza naamini vizuri kabisa. Si jambo la dini, ni jambo la katiba. Hii ni nchi moja. Tanzania ni nchi moja, haina nchi moja na nusu, ni nchi moja tu. Ina katiba yake, hiyo ndio katiba yetu. Ina serikali mbili na maelezo nitakuja kueleza baadaye, lakini ni nchi moja. Na Tanzania bara si Tanzania zaidi kuliko Zanzibar, ni Tanzania sawa sawa. Nchi yetu yote ni Tanzania sawa sawa tu, na Watanzania ni Watanzania sawa sawa wote tu. Na uhusiano wa nchi yetu na nchi zingine ni uhusiano wa Tanzania na nchi zingine. Kwa hiyo Zanzibar, au kama tungekuwa na serikali ya Tanganyika, ndivyo inavyo kama wanavyozungumza wabunge. Zanzibar, au kama ingekuwa iko serikali ya Tanganyika, Zanzibar haiwezi kuingia katika shirika la nje ikawa na uhusiano wa namna ile kuingia katika shirika la nje bila kuvunja katiba ya nchi, na wala Tanganyika isingefanya bila kuvunja katiba ya nchi. Ni jambo la katiba, si jambo la dini. Kama Zanzibar wangekuwa Zanzibar yote ile ingekuwa ni Wakristo, ni nchi ya Wakristo 100%, 100%, na bado wakaomba kuingia katika OIC au organization nyingine yote tu, na wakakubaliwa, bado tungekuwa tunalizungumza jambo hili kwa sababu ni uvunjaji wa katiba ya nchi. Kwa hiyo uzito wa Zanzibari kuingia katika OIC ulikuwa ni uzito wa katiba. Katiba ya nchi imevunjwa. Sasa lilikuwa na kwangu mimi lilikuwa na matatizo mawili. Kwanza hilo la katiba ya nchi imevunjwa, lakini jinsi ya lilivyoshughulikiwa jambo hili kabla Zanzibar haijaingia na baada ya Zanzibar kuingia. Kabla ya Zanzibar kuingia, wakubwa wetu wana utatanishi, ukiwauliza waeleze vizuri kilitokea nini, kuna utatanishi, hawaelezi vizuri sana kimetokea nini. Lilizungumzwa katika kamati kuu au halikuzungumzwa? Lakini inaelekea pamoja na kwamba ilidhaniwa kwamba lilizungumzwa katika kamati kuu, halikuzungumzwa, halikwenda katika kamati kuu. Lakini ni kweli kwamba Zanzibar waliandika kwa kamati kuu, na Rais Salmini juzi amerudia katika statement yake, Kamati kuu au secretariat ya kamati kuu ilipata habari kwamba Zanzibar inaomba jambo hilo lizungumzwe katika kamati kuu na baadaye lipelekwe katika halmashauri kuu, la nia yake ya kuingia katika halmashauri, katika OIC. Mimi nadhani kwa nia njema ya kujaribu kufahamu Zanzibar inaweza au haiwezi jambo hili katika upande wa katiba. Mimi nadhani kusema kweli, sina budi niseme hivyo, ilikuwa kwa nia nzuri kabisa kufanya hivyo, ila yaelekea halikuzungumzwa katika kamati kuu. Wakubwa wakasema lisifike. Nadhani hiyo unyeti hilo lisifike nyeti. Kwa hiyo halikuzungumzwa na kamati kuu wala halikufika katika halmashauri kuu. Ndivyo inavyoelekea. Viongozi wa Zanzibar wanasema, nadhani hawadanganyi, sijaambiwa kiongozi wa serikali ya muungano au kiongozi wa CCM kukana. Viongozi wa Zanzibar wanasema umepita muda mrefu zaidi mwaka na zaidi hawapati majibu. Wakaona wakapeleleza peleleza, wakatafuta ushauri wenyewe ndani kwa ndani, ushauri wakaambiwa na washauri wao kwamba hili si jambo la katiba bwana. Waka apply. Kwa bahati njema secretariat ya OIC kwa kujua, maana hili ni jambo la common sense, wao ni organization ya sovereign states. Maana hata kwa mujibu wa katiba yao Zanzibar haiwezi kuingia kwa sababu ni organization of sovereign states, na wanapenda uhusiano mzuri na Tanzania. Kwa hiyo wakakataa wale, wakasema Zanzibari inawezaje ikaingia katika OIC? Kwa hiyo ulizeni serikali ya muungano kama ndivyo wanavyotaka. Inavyoelekea kwa njia za kichini chini,